Can, Sifuna, you can. Ongeza makofi tena. As the Honorable talks to the presiding, I want to ask the ordainees candidate to come, please. Oh, wanaondoka? Naomba wanasiasa mje hapa mbele. Mlisema mnataka kuombewa so that we pray. Presiding Bishop, maybe you speak a prayer to Honorable Sifuna with the team. Please just come. Bishop Kiragu also come.
Yeah. Bishop Kiragu, come and pray first. I remember they'd ask for your prayer, and then I'll pray after you.
Kwa ruhusa ya presiding bishop nitaomba, alafu kwa sababu sina hiyo kofia ya kuweza kuomba mbele yake, atawaombea na Mungu atatubariki. Tunyoshe mikono tunapowaombea. Baba wetu na Mungu wetu mfalme, tunakushukuru kwa sababu ya hawa viongozi wamekuja mahali hapa. Bwana, tunajua hali ilivyo katika Kenya, na Mungu tunajua ya kwamba Bwana, kwa sababu hii nchi iko na watu ambao wamesimama na neno lako na wako na misingi ya neno lako. Tunaomba Bwana ya kwamba utatupatia viongozi, na kama vile Bwana wamekuwa na matarajio, wewe ndio unajua roho ya kila mmoja. Tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba utawasaidia na utatupatia wale ambao Bwana wewe umejichagulia. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen.
Let's continue in that mood of prayer. Heavenly Father, we thank you today. Your precious leaders are kneeling before this altar. Father, I pray that this altar shall speak better things in whatever they are seeking. Lord, I pray that you go with them as you convict and convince the people to make the right choices. Father God, you know how to do this better than we are. But Father God, we pray for the SG. Any battle that is going through, we pray that you fight for him. We pray that those that are aligned with him, my God, they will draw some favor from him and from his leadership. Father God has served this country in Nairobi as a senator, and Father God, his contribution in the Senate are outstanding. We pray that you continue to use him, God. You continue to reconnect and connect him. You continue to lift him to the next levels. And everyone else who has knelt before you, we pray that God, your presence go with them. You cause every door to be opened before them. And when you do it to them, they shall be back and glorify your name. We do bless them because they've requested us to bless them. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
Amen. Asante. We want to borrow your 10 minutes if possible, so that we do our last, then we release you. Please ordain the ordination candidates, please come. Please come. Tuwapigie makofi wale wanakwenda kuwa ordained. Come with your spouses, please. Karibuni, karibuni, karibuni. Njoni hapa mbele.